Ebana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media? Karibu sana mwanafamilia kwa ajili ya kuangazia yale makubwa. Official Rose D on the microphone. Ebana, mwanadada Mange ametoboa siri Zuchu na Diamond waongo, hakuna ndoa waliofunga. Zuchu alisema watafanya sherehe, iko wapi? Sasa bana, mambo ni ya moto kunako mitandao ya kijamii, mambo ni ya moto mjini. Nikukumbushe kusubscribe. Hii ni mara tu baada ya siri kufichuka kufuatia kile ambacho Diamond na Zuchu walikuja nacho kwa mashabiki zao. Bwana, wiki kadhaa hivi ambazo zimepita tunaweza kukumbuka tulipokea bonge la surprise kupitia ukurasa wa Instagram wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Surprise yenyewe ilikuwa ni picha ambazo Diamond aliposti ya kwamba yeye na Zuchu bana walifunga ndoa ya kimya kimya. Maneno yalikuwa mengi sana kunako mitandao ya kijamii kwa Diamond na Zuchu ni waongo, ndoa gani ya kimya kimya? Wengi waliita ndoa ya mkeka. Baadaye tukaja tukaona Zuchu bana alibadilisha mpaka bio yake ya Instagram na kuandika Mrs Nasibu Official, kwa maana kwamba aliudhihirishia umma na wale wote ambao walikuwa hawaamini kwamba ameolewa na Diamond Platnumz. Lakini kubwa zaidi, mama mzazi wa Diamond pia Mama Dangote naye aliweza kuthibitisha hilo baada ya kucomment kwenye zile picha alizoposti mwanae kwamba Zuchu ni kweli mkwe wake. Basi mashabiki ikabidi tu waamini bana. Sasa Diamond alisafiri kuelekea Uingereza kwenye show. Jambo ambalo lilishangaza wengi ni kwamba Zuchu aliachwa, yani aliondoka na familia yake yote ikiwemo mama yake mzazi ambaye ni Mama Dangote na dada zake kina Esma Platnumz, Baba Levo, Jux, Ommy Dimpoz na timu yake yote ya Wasafi kasoro mwanadada Zuchu tu. Mapya yakaibuka mitandaoni kwa nini Diamond hajaenda Uingereza na mwanadada Zuchu wakati ni mke wake, wametoka kuoana si muda mrefu. Basi maneno yakawa mengi yaliongeleka na wengi kuamini kuwa ilikuwa ni kiki tu, pengine Diamond na Zuchu hawakuoana, kwa maana hakuna mwanaume ama mwanamke ambaye anaweza kukubali kumwona mumeo anasafiri tena kipindi cha honeymoon. Baada ya maneno kuwa mengi, Zuchu aliwajibu mashabiki kwa kusema kuwa ili kuwadhihirishia kuwa Diamond amemuoa kweli, basi akarudi tu kutoka Uingereza wakafanya zao sherehe kubwa sana. Lakini cha ajabu mpaka leo hakuna cha sherehe wala nini. Lakini pia hata zile picha za ndoa alizoposti Diamond kwenye Instagram yake, Diamond alizifuta. Sasa imekuwa kama aibu hivi, Diamond kama hampendi fulani hivi mwanadada Zuchu, ila Zuchu bado anaendeleza uking'ang'a wake. Kwa hiyo kufuatia hayo yote, mashabiki kama wameanza kumwamini mwanadada Mange kile ambacho alisema kupitia jukwaa lake la Mange Kimambi hapo kwamba Diamond hawezi kupoteza muda wake kumuoa Zuchu. Ndo hiki kimejitokeza kwa maana ya kwamba mpaka leo kimya kinyami, hakuna sherehe yote ambayo imefanywa wala nini. Sasa baada ya hayo yote mitandaoni kutoka kwa mashabiki, kama ilivyokuwa kawaida, dada wa taifa mwanadada Mange naye pia akaweza kutoboa siri kuwa hakuna cha ndoa. So ameweza kutia neno juu ya hili kupitia Mange Kimambi hapo kwa mara nyingine tena anaandika hivi: sasa mmeanza kunielewa mashabiki zangu, kidogo kidogo tutafika tu. Napenda huu uelewa wenu pia, mngemwaminisha ama mngeuhamisha kwenye uchaguzi mkuu huu ujao ili mchague kiongozi bora. Zuchu anamforce tu Diamond Platnumz kuaminisha mashabiki kuwa anapendwa, lakini ukweli ulio wazi ni kwamba Diamond hana muda na huyo king'ang'a, ila anamtumia tu kimaslahi. Kwa hiyo anamdanganya ili aendelee kubaki pale WCB Wasafi, maana kiukweli Zuchu pale WCB Wasafi ndo kila kitu kwa sasa hivi. Kwa hiyo alikuwa na ndoa, hakukuwa na ndoa pale kwa wawili wale, ile Diamond alifosiwa maana Zuchu alimtishia ataondoka. So ili asiondoke akaona amfanyie kindoa fulani hivi cha uchokozi bana. Mwanadada Mange alimaliza kwa kuzungumza hivyo katika kutia neno lile linaloendelea la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Mfuatiliaji wa Bio Media, unadhani kilichoongelewa na mwanadada Mange na mashabiki kuhusu Zuchu na Diamond ni kweli kuwa Diamond na Zuchu wanadanganyana, hawakufunga ndoa au walifunga ndoa? Wewe unaamini? Unachoamini ni kipi katika hili moja kwa moja ambako bado ni kama ile haishi mpaka iishe? Maneno bado yamezidi kwa mengi, kila mtu akizungumza lake, na tulitaraji basi ile ndoa ambayo ama sherehe ambayo tuliambiwa ingefanyika, lakini cha ajabu ni kwamba hatukuona ikifanywa ile sherehe ambayo Zuchu alisema watafanya bonge la sherehe mara tu baada ya Diamond kurejea kwenye show kutoka kule nchini Uingereza. Mpaka leo kimya, kila mtu na mambo yake. Mambo yamekaa vipi sasa? Wewe unaamini lipi? Dondosha komenti ya kwako. Official Rosy on the microphone. Hii ni Bio Media, endelea kusubscribe.